Sasa wito wako Christina unaokutofautisha na mzee Shusho mpaka unaondoka kwenye ndoa ni wito gani? Wa kwenda kufanya matamasha yasiyo ya Kikristo, matamasha ya Kikristo kuyaingiza kwenye kwa watu ambao sio Wakristo? Okay, tumeona Christina akiwa Kenya anashusha nyavu kwenye matamasha ambayo ni comedy, it's a comedian, it's Churchill show, ni matamasha ya comedian, I don't know, it's a Christianity lakini it's a comedian. Tumekuta amekuja Dar es Salaam, Christina Shusho ameanzisha tamasha lake la mtoko wa Pasaka, anafanya yeye pamoja na Diamond Platnumz. Na kwa kutudhihaki zaidi wa Kristo, Christina Shusho umeamua kumpa Diamond cheo cha uchungaji. How is stupid that much, Tina? Christina Shusho, unayo sababu kubwa ya kuwaomba radhi wa Kristo sana. Unayo sababu kubwa ya kuomba radhi dhehebu unaloliamini. Zaidi ya yote Christina, unayo sababu kubwa sana ya kuwaomba radhi wanawake wenzako. Unajua saizi wanakuona ni mwanamke wa ajabu sana sana. Wewe unaweza kuwa ujioni ukahisi kila ukipita you are famous, you are this, you are that, you are this, you are that, lakini umevunja heshima yako kwa kiwango kikubwa sana, which is you need to repent. You need to repent. Sasa labda ukiangalia kitabu cha Mhubiri, tuangalie Mhubiri mlango ule wa 4 na mstari ule wa 10. Mhubiri mlango wa 4 mstari wa 10. Oh, Mungu wangu. Sijui kama ninachoongea kina make sense kwa Wakristo wenzangu, lakini kuna watu wanaweza wakanyamaza kimya. Baba zetu wa imani wapo katika nchi hii, wanaona hivi vitu kabisa na wanasikia hivi vitu. Sijui kwa nini wenzetu Waislamu hawafanyi ujinga wa hivi, lakini sisi we are very easy, tunaruhusu mmomonyoko wa maadili kwa kiwango cha namna hii. Tunaruhusu wanawake wanalifanya kanisa wanavyotaka. Tunaruhusu kabisa kwamba saizi Mungu wetu anaonekana anaweza kuvunja ndoa tu. Yaani Mungu saizi anaanza kumwambia mwanamke, toka kwenye ndoa yako njoo nitumikie. This is God now. Kitabu cha Mhubiri mlango wa 4. Mhubiri mlango wa 4 mstari ule wa 9. Maandiko yanasemaje? Mhubiri mlango wa 4 mstari wa 9. Mhubiri 4 mstari wa 9. Kitabu cha Mhubiri mlango wa 4 mstari wa 9, maandiko yanasema hivi. Yanasema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Kama Christina umeitwa kwa ajili ya wito, hebu niambie huyo wa pili mwenzako ni nani atakaye support wito wako? It's a question. Na je, ndugu zangu wa Tanzania, hivi Christina anaenda kuoa? Ni mwanaume gani atakayemuoa Christina aliyeondoka kwa mwanaume wake kwa ajili ya wito? Maanake Christina anahitaji mwanaume wa kumtawala. It's against the Bible, against the will of God. Mungu alimuumba mwanamke kwa sababu ya kuwa msaidizi kwa mumewe and nothing else. Hakuna mahali popote panampatia mwanamke mandate ya kumtawala mume wake. Christina, tuambie hivi, tuambie kuna jambo lingine kwa mzee Shusho ambalo lilikufanya we uondoke kwenye ndoa, usijifichie kwenye kichaka cha Injili. Tupo watu ambao tunajua position ya ndoa kwenye Injili, nafikiri kuliko ambavyo wewe unataka kutuaminisha sasa hivi. Tukiangalia hata the way ambavyo Mungu alimuumba mwanamke kwa ajili ya nini kwenye mahusiano ni tofauti na kitu ambacho Christina unataka kutuaminisha. Na waomba sana wanawake ambao mnamtumikia Mungu, Christina anataka kugeuka kuwa mwiba kwenye imani ya Kikristo. Na jambo hili mimi niwaombe wenye mamlaka. Mimi sina mamlaka ya kumkemea Christina, sina kabisa. Lakini niwaombe wenye mamlaka, tuna mabaraza ya Kikristo, tunao wazee wetu wa Injili kwenye nchi hii. Kwa nini wasimwite huyu binti wakakaa naye chini? Ameanza kukengeuka, amuoni hivi wazee, amuoni? Kuna mambo matatu makubwa yanayonithibitishia Christina ameanza kukengeuka. Moja, kulichukua tamasha la Pasaka kumpa Diamond Platnumz na kumwita Diamond Pastor. Hivi Christina unataka kutuambia unataka kumreplace Diamond mahali pa mume wako? Oh, okay. Kama umeshindwa kufanya tamasha la mtoko wa Pasaka na mzee Shusho, unafanya na Diamond.
What is this? Tuseme kwamba Diamond ndio anataka kuchukua nafasi ya Mzee Shusho au ni nini? Kuna nini hapa katikati? Umeshawahi kusema Diamond rafiki yako wa karibu sana, mnaongea mengi na Diamond. Christina, tukueleweje? Kwa sasa umeamua kutoka kwa Wakristo, unataka kufanya nini kwa Waislamu Tina? Ninaomba wenye mamlaka, wenye uwezo mkubwa wa kumuonya huyu dada watusaidie ili kukengeuka kuanza kuondoka katika injili ambayo tunaitumikia. Tunajua misingi ya mke, tunajua misingi ya mume. Mimi nilikuwa nashangaga siku fulani, Biblia inasema ni heri kukaa kwenye pembe ya dali kuliko kuishi kwenye nyumba moja na mwanamke mwenye makelele. Kwa hali hii ambayo Christina unatudhihirishia huku nje, sasa tunaanza kumuelewa Mzee Shusho kwa nini amenyamaza. Kunyamaza kwa Mzee Shusho ni majibu tosha. Christina, jambo lingine, kama angeona hekima alipotoka kwenye ndoa angenyamaza kimya. Kuna wanawake Tanzania hii ni mashupavu kwenye injili kuliko Christina. Wametoka kwenye ndoa zao na wamenyamaza. Hekima ni kunyamaza, sio kutudanganya. Sio kuwa mnafiki kwamba mimi ni bora niseme ukweli kwamba yani kwa nini niwe mwongo? Mimi niliondoka kwa sababu nimtumikie Mungu. Christina, no, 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 no. Tutahitaji kuanza kumtetea Mzee Shusho. Nina imani Mzee Shusho ana mengi kifuani hapa yamemshika hivi, lakini asemi kwa sababu ya hekima. Mimi nampenda ile mzee. Inawezekana kwa hekima yake ameamua kunyamaza. Hawezi kujibizana na Christina ambaye anakuja kutudanganya kwenye mitandao eti umemwacha mume wako kwa sababu ya wito. Wewe na Mzee Shusho nani ameitwa according to the word of God? Mwanamke una position gani kwenye ndoa yako, especially kwenye ndoa ya kitumishi according to the will of God? Christina, unatakiwa kufanya nini kwenye huduma ambayo mume wako ameitiwa kulingana na maandiko? Uitwe wewe Tina, uitwe wewe, yani Mungu akuite wewe. Anyway, nimeumizwa na jambo hili na nimeongea kwa sababu nimeona watumishi wa Mungu wenye mamlaka wamenyamaza. Mungu awabariki wa Tanzania, Mungu awabariki wa Kristo, especially Mungu awabariki sana wanawake watumishi wa Mungu ambao mko kwenye ndoa zenu mnamtumikia Mungu. Na waomba sana msimsikilize Christina Shusho anawadanganya. Msimsikilize Christina Shusho anawapotosha. Kaeni kwenye ndoa zenu, vumilieni maumivu ya kwenye ndoa zenu, jengeni ndoa zenu na waume zenu, endeleeni kujipa muda, endeleeni kumwomba Bwana. Hakuna jambo ambalo Mungu hawezi fanya.